Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Walipoondoka pale kaa pana muda hapana mwalimu. Mimi ndo nakuja kipindi kile. Plani yangu ndio wapi?
Lumumba.
Lumumba. Bado nikaambiwa bwana na wizara bwana hapa bwana kule walimu diploma itakufa, hapana hapana mtu wa walimu hapana. Nikarudi tena kule kule. Kwa hivyo ninavutiwa huku tu. Nikaenda tu pale. Kwa hivyo tukaanza kusomesha pale elimu nafsi. Maana pale diploma yao walikuwa wanasoma kwa Kiarabu.
Naam.
Kwa hivyo saikolojia tuna elimu nafsi.
Mm.
Methodology za kusomesha tunaita tadris lugha Arabia, tadris Islamia kama hivyo manake. Ikawa tuko pale tukakaa pale. Tukakaa tukasomesha pale kwa miaka. Sasa jambo ambalo lilinifanya nigeuze mimi, nigeuze mtindo au tahasusi ya masomo yangu zaidi, nirudi kwenye dini ya Kiarabu, nirudi huko, ni kwamba kwenye mwaka 94 palikuwa panafanyika hapa semina kubwa sana Zanzibar ya kureview, ya kupitia curriculum ambazo zinasomeshwa katika Zanzibar yote nzima, hasa primary maana yake ilikuwa zaidi.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Sasa mimi nikaenda pale na mimi kama nikachaguliwa kama na mimi ni katika walimu ambao wanashiriki katika kureview kupitia. Kuna kila walimu anakuwa na masomo yao. Sisi katika sehemu yetu ilikuwa tunafanya Nkrumah kule chuo cha ualimu na mara nyingine chuo cha afya kule Mbweni. Sasa kipindi kile ikawa wasimamizi wakubwa ni wawili wanatoka chuo cha Dar es Salaam, wanatoka bara chuo cha Dar es Salaam. Hawa walikuwa profesa mmoja anaitwa Profesa Mbunda na mwingine kitu nani, na profesa akitoa Osaki.
Mm.
Wawili hawa si Waislamu, lakini wao ndio wasimamizi wa masomo ya art na dini katika art.
Naam.
Sasa sisi wakatuambia wazi kwamba sisi bwana hatujui dini wala Kiarabu, lakini nyinyi wenyewe ndio ambao mnaelewa. Sisi tunajua ile misingi tu tunakupeni. Kwa sababu yani masomo ya dini hayana mtaalamu wa education ya ualimu wa mambo haya. Nikageuka hapo degrees 100 nikachange kabisa. Sasa nikabakia tena huku huku. Na jengine kipindi jengine ni kwamba lazima ilikuwa patikane walimu. Wale mashekhe walikuwepo. Nakumbuka kulikuwa na Shekhe Kasim Fatawi marehemu, kulikuwa na Shekhe Basha marehemu, kulikuwa na Shekhe Mustafa Makibuteni, huyu alikuwa pia ni marehemu, sasa hivi marehemu. Kulikuwa na Shekhe Fadhil Pandu Pandu marehemu, kulikuwa na Shekhe Abdrazaki ambaye pia alikuwa ndo mkuu wa chuo kipindi kile. Marehemu. Yani ndio dunia ndio inakwenda sio kutoka huko, lakini Allah anasema peka salama kama peka zetu salama vile vile. Kwa hivyo nikaamua kwamba na mimi bwana itabidi nichukue upande wa usomeshaji wa dini na Kiarabu. Kwamba kwa sababu tuwe na mtu ambaye anajitegemea, maana ambaye ndio takhasusi yake.
Naam.
Basi kwa bahati nzuri sana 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 ikawa kipindi hicho niko cha Kiislamu, hapo hapo nikawa nafanya kazi Africa Muslim Agency. Waliingia hapa Lajna Muslim Afrika, walikuwa makao makuu yao yalikuwa pale kwa Bakhresa pale viwanjani pale pale Malindi pale pale.
Uwanja wa Malindi.
Nikawa nakwenda pale, kazi yangu ilikuwa tarjama, kutafsiri vitabu na nini na nini. Alafu nikapoa nisomeshe watoto wa mayatima pale wapi?
Correct.
Migombani karibu na jeshini pale, ile skuli ya SOS pale. Ikaja Jumapili nakwenda pale kusomesha Qur'ani na nini. Jioni ikiingia magharibi kusomesha kwa Sheikh Aliani pale Mchangani pale.
Naam.
Mchangani pale. Jioni darasa ya pale, asubuhi tunatafsiri na tunasomesha Kiislamu. Maisha yanakwenda kwa kiasi. Si haba, alhamdulillah.
Ndio.
Kwa hivyo nikaomba masomo, nikaambia bwana, nikaomba masomo kule chuoni kwamba naomba niingie katika masomo ya masters. Na masters inabidi ujilipie sasa. Ujilipie, nitapata masomo, nitapata wapi? Nikakubali, nikapata kabul. Nikakubali kwamba ujiunge, lakini lazima ulipe masomo haya. Na masomo yenyewe ni kozi nzima dala 3,000. Dala sijui nilikuwa mimi manake. Kwa hivyo nikaomba Mungu, nikawaambia wale wakuu pale Afrika Mashariki, jamani, nataka nikasome. Na Zanzibar hapa mtu ambaye kasoma kwa ngazi ya juu katika masomo ya kiualimu haya hapana.
Mm.
Kwa hivyo naomba mpate nafasi. Kwa bahati nzuri sana kwa kweli nikaambiwa bwana umekubaliwa.
Naam.
Mwandikie barua huyu, na walikuwa na fadhili ambaye atadhamini yale masomo.
Mm.
Kwa hivyo nikaandika barua kumshukuru, simjui lakini sijui yeye kama ananijua manake lakini nikapata nikaenda pale.
Naam. Mm. Naam.
Sasa nilipokwenda pale miaka miwili ile ya masters ndio nikachukua sasa kwamba namna ya kusomesha lugha ya dini ya Kiislamu.
Naam.
Ndio masomo yangu. Pamoja na masomo mengine ya ualimu, lakini pia nasomesha namna kusomesha dini ya Kiislamu kwa wageni ambao Kiarabu si lugha yao hasa maana yake. Kwa pale miaka miwili tukafanya utafiti tukamaliza. Lugha ngumu najua kwa sababu inabidi uandike kwa Kiarabu, thesis yako pia ni kwa Kiarabu, ile tasnifu yako kwa Kiarabu uandike ni ngumu kidogo.
Mm.
Lakini penye watu penye wengi pana mengi. Kwa hivyo ukijua hujui ndio utajua.
Naam. Naam.
Ukijua na unajua utakuwa kama mimi, utataka uende huku kumbe mstari wako wa chini. Kwa hivyo nikasema hapa mimi sijui bwana.
Naam. Naam, mashallah.
Kwa hivyo nawafuata watu, nafuata walimu na nini, mwalimu wangu nakwenda, maana lazima ukafanye mazoezi ya kusomesha katika shule za Sudani, Kiarabu kilipo nasomesha, inabidi lazima katika. Kwa hivyo nikachukua masters nikaipata kwa miaka miwili vizuri tu. Sasa baadaye ikawa kuna na PhD pia pale pale.
Mm.
Lakini sina pesa vile vile.
Mm.
Lakini sio kwa mwenyeji kidogo.
Asante.
Sasa na hawa Africa Muslim Agency walikuwa pia wana ofisi Sudan, Khartoum.
Mm.
Ilikuwa kuna kiposho kinaingia pale kidogo.
Mm.
Nikaenda pale nikamwambia yule mkubwa, na unajua kwanza nikapatana. Baada ya kupata ile kabuli ya PhD ile nani kwamba umekubaliwa PhD kuingia, nikawaambia bwana, sasa mimi masomo nimedhaminiwa, tuna mimi nimesoma hapa hapa, naomba mnipunguzie kidogo maana atalipia nani bwana masomo. Wakanipunguzia nusu nzima. Ile masters nilipa 3000.
Naam.
Hivi akaniambia bwana, kwa sababu uko hapa na hivi na nini utalipa 1500.
Mia Naam.
Kwa hivyo alhamdulillah ikawa zaidi. Kwa hivyo nikaenda ofisini pale nikaambia Khartoum pale.
Mm.
Nikaambia mwaka kwenye masters nilipa 1000 na kusudi 3000.
Mm. Naam.
Sasa nimpata na we nimpata 1500, naomba msaidie pia.
500.
Wakaandika kwamba huyu apewe, nikapewa tena.
Mm. Naam.
Sasa ikaenda pia hivyo hivyo, ikawa rahisi alhamdulillah.
Naam. Naam.
Sasa ikafika muda nijefanya utafiti kwetu huku.
Mm.
Kuja huku sasa na wadai wale masomo agency pia, nipeni basi pesa za kufanya utafiti. Wakaniambia huko kumefunguliwa chuo Chukwani.
Mm.
Kwa hivyo ukifika huko kama katika utafiti utafanya kazi pale ili ujitumie mwenyewe, watakulipa hao.
Mm.
Basi kwa hivyo tukaenda pale tukafanya kazi pale kwa muda, ikawa sisi ni walimu wa mwanzo pale.
Naam.
Walimu wa mwanzo wa pale chuoni ni sisi. Palikuwa na walimu wa Sudani na nchi mbalimbali nyingine, kwa hapa ilikuwa sisi wa mwanzo.
Mm.
Tukasomesha somesha sana pale kwa muda, baada ya kumaliza utafiti kwa Sudani kumaliza.
Mm.
Kwa hivyo bahati nzuri pia defense yangu, maana lazima masomo yale ujitetee manake, ilifanyika tarehe 25 Disemba, ambayo kwa wenzetu ni sikukuu ya Kristo na Christmas yenyewe.
Mm. Naam, Christmas mambo haya.
Sasa kule kwa sababu nchi ya Kiislamu, lakini kule pia na mapumziko.
Naam.
Lakini nikaomba, jamani, mimi naomba nifanywe hapa manake nyumbani na hivi na hivi na hivi. Walimu wakanikubalia.
Mm.
Kwa tukafanya siku ile pale tarehe 25 tukafanya, tukadefend, tukapita. Basi tukarudi nyumbani hapa. Sasa kurudi, kumbe plani yao Africa Muslim Agency ilikuwa kile chuo kiongozwa na mtu wa hapa hapa.
Mm.
Wa hapa hapa Mzanzibari, Mtanzania. Ilikuwa plani yao hiyo, lakini hakuniambia mwanzo.
Mm.
Sasa kurudi hapa kule wakaandika barua kuandika ya hapa kwamba huyu mtu sasa hivi tayari ameshamaliza, kwa hivyo bidhaatuna tayari product line, kwa hivyo isharushwa kwetu.
Mm.
Kwa hivyo kaja pale sasa, lakini na wizara pia nako kule nasoma pia mshahara wanalipa tu.
Naam. Naam.
Sasa walikuwa si mkubwa, lakini wanalipa.
Naam.
Basi sasa ikabidi tena wakaandika barua, nikaambia nyinyi kama mimi nataka muandike barua kwa wizara, kwa sababu mimi nafanya kazi kwa wizara ili wani release, waniruhusu kwenda kule.
Mm.
Sio katibu mkuu alikuwa Dr. Abdul Hamid Hamza, akamwambia bwana huyu labda tumtumie nusu nusu, kwamba nyinyi mpate siku fulani na sisi serikali tupate siku fulani.
Mm. Naam.
Ikawa hivyo. Basi wakakubali.
Naam.
Ikawa nagawa nusu huku nusu huku, lakini baadaye pale pale mwana akamwambia huyu tunataka tumpe ukuu wa chuo huyu.
Mm.
Sasa nikaambiwa mimi kuanzia 2002 nikamkuu mkuu wa chuo cha Kiislamu pia.
Mm.
Wakati pale tena nikawa nasomesha pale kuna huko, ikawa mambo yanakwenda mpaka ilipoanza SUZA. Kabidi ndio mwaka huo tena pale SUZA ikaanza natafuta walimu, sio kama leo.
Naam.
Maana leo mwalimu ukafanya interview mambo mengi tu.
Naam.
SUZA ilikuwa inaanza pale bado inatafuta watu.
Naam.
Akaja pale mkuu wa chuo Profesa Saleh Idris alikuwa wa mwanzo wa SUZA. Akaja pale ilikuwa kampeni bwana. Vipi bwana, vyeti vyako? Kaangalia vyeti vile. Sifa unazo hapa, maana kule kuna daraja zake, kuna mumtaz ndo ya juu, kuna jedi jida na katikati, kuna nyingine kabul kama pasi tu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi bahati nilikuwa na jedi jida katikati manake nzuri sana, kwa hivyo inafaa masomo ya nini kama masomo ya walimu pale na lugha zimo na nini, kwa hivyo tukani katika wafanyakazi wa mwanzo pia wa SUZA pia.
Inshallah. Mm. Mm.
Kwa hivyo inanisaidia, nadhani ule mkono ambao tangu mwanzo nimeongoza nadhani ndio unao umetusaidia.
Mm.
Hasa nipo cha Kiislamu pale ikawa pia tafsiri za Qur'ani za kwenye radio Sauti ya Zanzibar za mashekhe wa zamani zimechoka choka hivi, ikabidi sasa waende kupatikana mashekhe wapya wakarekodi zile ambazo kama za Ramadhani zile.
Naam. Naam. Naam.
Sasa mimi ukweli nilikuwa sijasoma dini kiasi kama hicho, manake dini nasema dini kwamba ile dini ya kawaida sio kuzamia.
Naam.
Mashekhe bwana, Shekhe Musa Makungu na Shekhe Mranzi wakasema huyu naye itabidi, halafu mimi mkuu wa chuo cha Kiislamu pia aingie.
Naam.
Allahu akbar, ikabidi hapo bwana, ikabidi nipige magoti tena sasa kwa mashekhe niangalie baada ya lazima, ikabidi tena nikapiga magoti kwa Shekhe Mranzi tena kipindi hicho. Kuna kwenda iko sawa shekhe, iko sawa shekhe, ikabidi ndo tunakwenda kwenda.
Na labda Profesa, ulikuwa umezama katika lugha ya Kiarabu, haikuweza kukusaidia kukupatia wepesi kutafsiri Qur'an?
Inakusaidia sana sana, lakini sasa tafsiri inahitaji silsila, manake upate ile kwamba fulani fulani ndo nzuri zaidi kuliko wewe mwenyewe tu.
Naam. Inshallah.
Na kwa manake mle mna mambo mengine ya ndani ya kimantiki ambayo pengine hutoyapata mpaka akupe mtu kauli yake.
Naam. Asante.
Unapata ijaza ni nzuri.
Naam, asante.
Kwa hivyo ikawa iko hivyo. Kwa hivyo tuka tunafanya sasa.
Naam.
Bahati nzuri sikupata juzu za mwanzo, nikapata juzu za 29 huko mwisho. Kwa hivyo alhamdulillah tukahangaika kabla hujaenda kwanza umpitishe shekhe kwanza aisikilize kwamba hii barabara hey, kama hivyo talqini maana ilikuwa.
Mm. Mm. Naam.
Basi tukaingia pale tukapata. Baada ya hapo tena kwenye TV nako ikawa ndio wanahitaji watu, kipindi kile bado si wengi, kipindi vipindi maalum. Tukaenda mpaka kwenye TV kuanzia 2002 mpaka hivi karibu, sisema ni sana.
Mm.
Tena ndio kuna vijana wapya wamekuja na wao tena, sisi tushazeka zeka kidogo, inabidi tukaamua kuachana na wao alhamdulillah.
Naam. Inshallah.
Kila jambo na kila zama na vitabu vyake na mambo yake. Kwa hivyo imekuwa kama hivyo.
Naam. Asante.
Yeah, sawa.
Tumefaidika sana.
Na.
Wakati upo katika kutafuta elimu, wazo hasa la kuingia katika ndoa lilianzaje na mwaka gani hasa?
Yeah. Sasa ndoa bwana kwetu sisi ni mtihani. Unajua sisi kwetu bado tumechelewa wanasema kutaalamka.
Naam.
Kwa Kimakunduchi kutaalamka, yani kuwa mtaalamu hivi.
Naam.
Kutaalamka maana kuwa mtu ambaye unajitambua vizuri.
Mm.
Sisi ilikuwa tupo katika malezi ya wazee muda wote.
Naam.
Sasa wazee bwana, nilipowaambia mimi nakwenda Sudani miaka miwili
Naam.
wakaona hapa mtihani kidogo.
Naam.
Na wewe ilikuwa ukinyanyukia tu wazee wamesha pointi mtu kwamba fulani ndani ya familia yenyewe.
Naam.
Basi kana bwana wewe bwana mchumba wako fulani itabidi wewe kabisa kwanza hapa kabla kwenda Sudani.
Kabla kwenda Sudan.
Usi ukatokea Sudani tena huko huko.
Naam.
Kwa hivyo bwana nikapewa mke mapema tu 1983 ilikuwa ile.
Mm.
Kabla kwa miezi fulani chache tu.
Naam.
Kwa hivyo ni mtoto wa shangazi yangu ambaye kanilea mimi shangazi yangu. Mimi nimeelewa wapi?
Mashallah. Bambe, Jendele, naam.
Jendele huku, Jendele.
Naam.
Shangazi yangu akita Bi Fatima, Mwatima kita Bi Fatima Mwita.
Mm.
Kwa hivyo mwanawe wa kumzaa hasa ndio kanipa huyu bwana, lakini yeye alioa maeneo mengine.
Naam.
Hakuolewa kule.
Kwa sababu alikuwa yeye kasomea mambo ya udaktari, unasi, udaktari, kuzalisha nini, ukunga huu. Basi tukaoana, baadaye nikaondoka huko.
Mm.
Ya mwanzo hiyo. Tukakaa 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 tukakaa. Natamani kurudi manake.
Naam.
Kwa hivyo baada ya miaka ile miwili nje tu nikarudi, tukaendelea maisha, tukakaa, tukaishi. Najua binadamu tena.
Mm.
Kwenye 92 nikaongeza jiko jingine, nikaongeza jiko jingine.
Inshallah.
Nadhani mwenzangu alifikiria kwa sababu hatujapata mtoto.
Naam.
Alifikiria hivyo.
Naam.
Lakini nilikuwa na nia kwamba abakie, lakini ndo tena ikawa kuna kidogo zama zama, ikabidi
Ukaamua kufuata suna za mzee za kuongeza, maana alikuwa na watatu na wote nyumba moja.
nikaongeza, lakini sasa nikawa kidogo tena maisha hayakuendelea sana.
Naam.
Kwa sababu tulipata mtihani kwamba hatukuwa na mtoto, tulipata mtoto.
Naam.
Na mtoto ni ndo matunda ya ndoa kwa kweli. Na inabidi uwe na tauhidi kubwa ndo mpaka ukubali kwamba ukiweza mgumu manake pia, hasa kama kipato kidogo na hivi inakuwa mgumu zaidi.
Naam, sahihi. Mm. Mm.
Basi maana kule kwetu unapoa mke, unapoa na chumba chako hicho hapo. Ndani ya nyumba humo humo, bado mnaendelea kulelewa tu.
Naam. Naam.
Bado mimi hivi sasa hivi na mtoto kaoa, hatukai nyumba moja, lakini anakaa katika campus yangu hiyo hiyo.
Naam. Asante.
Akikwama anakuja kwa mama yake, kwa hivyo maisha yanakwenda vile vile.
Naam.
Basi sasa tukaoa mke mwingine, tukaenda.
Mm.
Sasa hivi alhamdulillah tuna wawili. Maana tumeongeza na mwingine baadaye.
Inshallah.
Tuna wawili sasa hivi alhamdulillah wengine, na mmoja kwa bahati hana kibarua cha serikali, lakini ndio yupo, tunakwenda vizuri tu.
Mm.
Mwingine anacho na amesoma, na pia yuko chuo kikuu vile vile mwingine wa pili. Kwa hivyo maisha yanakwenda si haba alhamdulillah.
Mashallah. Ni safari ndefu sana na hatuwezi kuimaliza leo, lakini kuna changamoto zozote bila shaka umezipitia katika kutafuta elimu na mambo ya hapa na pale.
Sawa sawa.
Nini hasa ambacho ulichoona hiki hasa ilikuwa ni kikwazo kufikia malengo yako?
Malengo yangu yani kwanza ni kwamba nadhani vijana wetu tuwaelimishe hasa.
Naam.
Sasa hivi nafikiri wanafahamu kwamba anasoma ili awe vipi, ili awe nani.
Naam. Mm.
Sisi ilikuwa tunasoma ukishapigiwa cheni zako skuli tu, lakini sasa unasoma ili uwe vipi baadaye mbele, hasa wa kishamba huko ilikuwa si rahisi sana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hiyo ilitupa tabu, nadhani ndio maana ikawa tunakwenda hivi hivi kwa sababu hujui ushike wapi.
Naam.
Lakini kama tangu mwanzo michepuo hii itakuwa inaelekeza vizuri, na imeanza zamani, lakini wengine taarifa hatukuzipata vizuri, lakini kwa mtu kujua kwamba nikisoma fani fulani nitasaidia hivi na hivi na hivi, itakuwaje, inakuwa inasaidia. Maanake mwanzo ndio nilikuwa nataka niwe niende chuo cha Kiislamu bila shaka. Na kwetu kule nilikuwa mimi ndio nasoma soma maulidi vizuri, mambo kama hayo. Sasa lakini nende kwa ajili ya nini? Nilikuwa siangalia elimu kubwa, nilikuwa naangalia nini basi tu. Kwa maana katika basi nikikono nje kidogo, si kwa ajili kwamba nipate elimu niwe kama ilivyo imekuja kama ni bahati manake.
Naam.
Na hata kufika kule pia bado nikadivert, nikaona ngoja ningie katika geography na history, kwa sababu walimu ambao wanapata maisha mazuri na wanatambulikana sana katika jamii ni walimu ambao wa sayansi hivi, ni walimu ambao ni wa masomo haya ya kizungu tunavyoita. Lakini nika nakuja hapa nikaambiwa rudi kule kule. Nikarudi kule kule. Sasa lakini ambacho kimefanya nibakie huko zaidi ni pale kwamba masomo ya mitaala yetu yasimamiwa na mtu ambaye si Muislamu. Hajui undani wa somo letu. Pengine hatakuwa na nia mbaya, lakini kama wewe ndo unalijua zaidi, utakuwa una moyo zaidi bila shaka, na utataka litengenee zaidi.
Naam.
Kwa hivyo tukaamua tubakie huku. Kwa hivyo mwisho tumetembea, lakini mwisho kana huku ndo kwenye maslahi na taifa, maslahi na vijana wetu. Kwa hivyo alhamdulillah, kwa hivyo sikupata changamoto kubwa sana kwamba labda zilitupa shida, bali zile ndogo ndogo ambazo nimekutajia katika mazungumzo yetu ya kawaida.
Naam. Na tukienda sasa kwenye upande wa uandishi, kuna chochote ambacho umekiandika ambacho unaamini kitaishi na kuendelea kusaidia jamii?
Yeah. Sasa kuandika ni muhimu.
Watoto tuko Sudani pale tunasoma, walikuwa wanafanya mashindano kile chuo kwa diploma pale wanafanya mashindano ya kuandika andika.
Naam. Naam.
Sasa nikaandika na mimi nikaingia nikaandika. Kwa bahati nzuri kwa kweli nilikuwa sijui Kiarabu kusema kweli hasa kwamba wale wenzetu wanavyoandika na hati zao, sisi ile kuandika yenyewe hati zetu mbovu mbovu, lakini tumo. Kwa hivyo tukaandika na sisi tukashinda, tukapata, nikawa mshindi wa pili na mie kwa ile ngazi ambayo nimeingia mie.
Naam. Mashallah.
Kwa hivyo nikasema kumbe naweza bwana. Basi tena kuanzia hapo sasa watu wanaandika sasa. Lakini jingine ambalo limefanya tuandike sana ni kwamba ile kuanza kutafsiri vitabu hapa, kuona Africa Muslim Agency ile, kuona yale mambo kwamba ala kumbe na watu wanafaidika nayo kwa upana zaidi kwa lugha yao, ikanipa moyo zaidi. Lakini jengine ni masomo ya juu unayochukua, kwamba lazima iwe unaandika tafiti zako, uandike paper, wanaita paper za terminal papers za muhula, upeleke kitu ambacho cha msingi kina masharti yake. Tukafundishwa sana namna ya kuandika utafiti, unafanyaje na unaandika vipi matokeo ya utafiti hiyo. Sasa kurudi tena ikawa ndo tunaandika andika kidogo kidogo hivyo hivyo, na ili nikaa chuo kikuu mwaka 2002, ili chuo kikuu upande upate daraja ya juu na mshahara uzidi, lazima ufanye jambo jipya, uandike, uwe unasomesha masaa kadhaa yatimie, iwe unasaidia jamii yako, kazi za kijamii unafanya. Kwa mimi nilikuwa mtu wa dini, kwa hivyo nasaidia katika dini, matv wapi no, na lazima uandike. Lakini pia watu wakaona kwamba baadhi ya NGO nyingi ziko hapa, wakaona kwamba huyu mtu kama anaweza kutusaidia kidogo.
Naam.
Kwa hivyo nyingi tu za hapa wanazungumzia mambo. Maana yake sasa mimi nikaona nichukue upande ambao unaitwa mambo ya Kiislamu kwa mtazamo wa sasa hivi, contemporary issues on Islamic perspective.
Naam.
Kwa yani nichukue mambo ya kisasa niachambue kwa Kiislamu sasa.
Naam.
Kama ukimwi basi kuna sababu ya Uislamu, kama yote yale nikaingia katika field hiyo. Ndio
Nimeona pia umelisaidia Baraza la Wawakilishi pia, Uislamu na Demokrasia, mambo mengi sana.
maeneo mengi sana, mengi sana, mengi sana, mengi sana. Yaani kwa kweli mara ya mwanzo nilipopresent paper yangu mimi utashangaa sana, maana nilipresent pale penye jumba la wananchi makumbusho pale Forodhani kule jumba la lile pale.
Naam.
Nilikuwa nasoma tu.
Naam.
Halafu baadaye nadhani alikuwa sasa hivi yupo alikuwa katibu mkuu wa vipi huyu makamo wa kwanza sasa.
Naam.
Alikuwa wizara hii mambo ya, alikuwa waziri wetu mambo ya katiba na sheria hivi.
Mm.
Ikawa kunafanya kikao cha mwanzo cha kunafanya kikao katika baraza la wawakilishi ilikuwa Kowete pale.
Mm.
Palikuwa pana baraza pale.
Naam.
Na mimi nikaalikwa sasa. Nikaalikwa na mimi nikatoa pepa kuhusu Uislamu na uchumi bwana.
Naam.
Nikaona sasa hapa. Nikaona sasa hapa itakuwaje hapa?
Naam.
Nikaenda pale. Nikazungumza, nikawasilisha. Ukisha napo makofi mengi, alafu baadaye waheshimiwa wengi wakaenda vimemo, wananiambia kumbe katika Uislamu uchumi umo.
Naam.
Kumbe umo. Nikaona kumbe kuna faida zake. Hapo ndo nikaendelea sasa mambo mengi tu.
Naam.
Sasa na jingine kubwa ili nimekwambia, ili upande katika chuo lazima utoe makala ambayo yamechapishwa, makala ambayo yamepitiwa, makala ambayo yanatambulikana kitaifa na kimataifa.
Mm.
Mara moja mfuko wa utamaduni Tanzania, mfuko wa utamaduni Tanzania ukatoa, ukaomba makala, watu kuandike makala ili mfuko wa wadhamini kuchapisha, maana kuchapisha ni shida wa Tanzania huo.
Naam. Naam. Naam.
Sasa mimi nilikuwa na mswada wangu baada ya kusoma habari ya Sheikh Hassan bin Ameri, kitabu hicho hapo ambacho kipo hapo.
Naam.
Sheikh Hassan bin Ameri baada ya kusoma historia yake ilivyokwenda nikavutika sana katika nyanja nyingi, maana nyanja za kijamii, nyanja za kifamilia, hata kisiasa pia.
Mm.
Yani zote nikaona huyu mtu alikuwa mtu mkubwa sana huyu.
Naam.
Na wanawe walikuwa walimu wangu. Mmoja alikuwa marehemu Mwalimu Salimini Hafidh Ameri pale Mwembelado pale.
Naam.
Nikamwendea nikamwambia nani, akaniambia fanya tu. Wakanipa baadhi ya marejeo, basi nikaanza kuandika, kuhoji, kuuliza wanafunzi wake nini na nini, ndio kitabu ikatoka, nikapeleka kule, wakakubali kwamba watakichapa. Nikagharamiwa, tukaenda pale sehemu moja Sijui kama, lakini sehemu moja inaitwa bwalo la wokovu.
Mm.
Ni sehemu ya Kristo, lakini ndio wamekodi wale tukakaa.
Mm.
Pia pana kisa kidogo hapo baadaye kama utakitaka utakitoa, si tatizo.
Naam. Tafadhali.
Sasa kila mtu, kila mmoja anakaa chumba chake. Mimi mswada wangu wa Kiislamu bila shaka, lakini umekubalika kwa sababu ni history.
Naam. Naam. Naam.
Ndani yake mna Shekhe aliishi hapa, akafanya kazi katika serikali hapa ya zamani, lakini pia baada ya kina Tanganyika huko bara akawa yeye ndio mufti wa Afrika Mashariki nzima, akaunda mambo mengi tu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ana history kubwa, kwa hivyo wakaitaka wale. Sasa katika chumba changu mimi, unajua ni sehemu ya Kristo, hamwachi kuwa na alama alama zao zile.
Mm. Mm.
Sasa katika kile chumba mlikuwa mna kijimtu hivi, yani nadhani ni Yesu maana katika mabano, maana yuko pale mbele.
Mm.
Sasa mimi hakunipa tabu kwa sababu anajua ndo kila mmoja na imani yake tu, muhimu pale kulala tu.
Naam.
Sasa amepata tabu kwa sababu usiku alikuwa anameta, anameremeta, anang'ara.
Mm.
Sasa sipate usingizi, maana naona kwamba mwangaza unanipa tabu mimi kidogo.
Eh, eh. Mm. Mm.
Basi nikamwomba radhi, nikamwambia bwana nisamehe, lakini nakufunika kwa sababu hii tu, si kama nikafunika kidogo.
Angalau ulale.
Nikalala. Asubuhi nikafungua. Kwa hivyo ikawa ndo ya mwanzo.
Naam.
Kitabu cha shekhe hichi kikanipandisha pamoja na makala mengine kutoka lecturer, maana lazima kwanza ile upande ukae miaka mitatu ilikuwa uwe na mambo mengi, uongozi na nini.
Naam. Mm.
Na mimi nilikuwa pale, nilikuwa nimeingia pale ni mkurugenzi wa taasisi ya Kiswahili za kigeni, ambayo lazima mtu awe na kwa nikamia pale uongozi ndo nao, huku nasomesha masomo ya ualimu, ya method za kufundisha, nasomesha Kiarabu, mbinu zake na kitu kama hicho.
Mm.
Nafanya kazi za kijamii mbalimbali, lazima unafanya kazi za kijamii pia unashiriki.
Naam.
Kwa hivyo kitabu cha shekhe ndio kikanipandisha hichi kwamba nikaomba kwamba na mimi nipande, ndio nikawa senior lecturer, yani mhadhiri mwandamizi.
Naam, mashallah. Mashallah. Naam.
Sasa ili upande zaidi, usome zaidi, utunge zaidi, ukubalike manake zaidi.
Naam.
Sasa mimi nikachukua hiyo fani kwamba mimi naandikia mambo ya kileo, lakini Uislamu unasemaje katika mambo ya kileo haya?
Mm.
Kwa hivyo sheria, mambo ya sheria haya, kuna Kenya. Nimetembea nchi nyingi sana, nimetembea nchi nyingi sana kwa sababu hiyo. Nyingi sana duniani kwa sababu hiyo.
Naam. Naam.
Mpaka mara moja nikaalikwa Marekani na viongozi wengine wa kidini katika Afrika kwenda kuona, hasa baada ya Septemba 11 ile tukio lile la 8 kushambuliwa ile makao nani jengo la pale mji mkuu wa Marekani.
Naam. Mm.
Kwa hivyo tukaenda pale tukapitia maeneo mengi tu. Kwa hivyo watu wanakuwa pia kunakuwa kuna fursa nyingi, kwa sababu watu wengi hawaelewi Uislamu unasemaje katika, wanadhani Uislamu pengine ni kusoma tu Qur'ani basi mkwisha, na kumbe Qur'ani yenyewe imejifasiri, ina mengi kwamba Qur'ani haija chochote, kwa hivyo unaibua. Kwa hivyo kwa Zanzibar hapa ndo kama hiyo habari ya uchumi katika Uislamu umo, katika baraza la wawakilishi, family planning, uzazi wa mpango umo pia tumeandikia sana hayo, na mengine mengi tu.
Mm.
Kwa hivyo hiyo ndo ambayo tunafanya sasa hivi. Tukiwa na jambo ambalo linahitaji Uislamu unasemaje, na kwa tumo na alhamdulillah tunachangia. Kwa hivyo hiyo ndo hali ambayo ya uandishi ambao tumetuingiza, tumetunga mengi mpaka baadaye ikabidi tupande tena kidogo, tukapanda tena ndo tukawa katika associate professor, maana yake professor mshiriki kama hivyo, ili utunge tena uwe kamili, utunge mengi zaidi, makubwa zaidi, upate point nyingi. Kila jambo na point. Je, huyu mtu ni mwanajamii kweli? Huyu mtu kweli anatambulikana vizuri? Huyu mtu anatumika? Kaandika nini? Yani uje na kitu ambacho ni kipya kidogo ili uweze kupa. Hivyo sasa hivi ndo professor kama alivyozungumza mshiriki. Kwa hivyo tupo ndo tunaendelea na jamii kama kawaida na maisha yanakwenda alhamdulillah, si haba.
Na Profesa, mtu anaweza akajiuliza faida hii inapatikana tu kwa wanafunzi ambao wako vyuoni au unapata fursa pia kuzungumza na watu wa kawaida ambao wanahudhuria katika misikiti mbalimbali?
Humo pia tunakuwa tunashiriki, lakini ule muda wa kujiandaa na ile darasa ambazo ni traditional za darasa ukasomesha ile kawaida, hizo hatufanyi sana. Lakini kama kuna matukio, labda kuna mhadhara tukatoe mada kama hivi, inakuwa tunakwenda, kwa sababu mashehe wengi wapo ambao zile mada wanazimudu zaidi. Sasa kuna mada ambazo kidogo ni technical kidogo, inakuwa ndo tunakuwa tunafanya na kwa hivyo ndo aghalabu nachukuliwa katika mada ambazo zinakuwa zinahitaji uwiano wa pande zote mbili na utafiti.
Naam. Utafiti.
Kwa hiyo tumetembelea kwa mfano Tanzania bara, nimetembea maeneo mengi sana kwa sababu hiyo family planning, uzazi wa mpango katika mtazamo wa Kiislamu ambao wenyewe una kidogo ukinzani fulani kama ilivyo dini ya Kiislamu, mambo mengi yanakuwa yana njia zaidi ya moja. Sasa unaangalia ipi ambayo ina msaada zaidi, mna tofautiana bila ya kugombana, bila kupigana, kwamba kila moja, na ndio maana kuna madhehebu mengi kwa sababu moja inaweza kuwa na mitazamo mingi, aya moja inaweza kuwa na tafsiri tofauti. Kwa hivyo na hizi tofauti isiyo sababu ya kugombana. Kwa hivyo hiyo ndo hali kwamba tunaangalia zaidi katika upande huu wa mimi hasa binafsi mambo ya kisasa katika mtazamo wa kidini, kwamba utalii je, ulipoanza utalii huu kuja hapa tukiitwa sana tukaeleze pia. Tunaeleza tuna machapisho mengi tu ambayo yapo ya pengine si vitabu, lakini katika makala mengi yapo tu tukaeleza kwamba utalii unaofaa katika Uislamu ni huu na huu na huu na huu.
Naam.
Hata pia kuna Islamic tourism upo, badala ya mtu mmoja inakuja familia nzima, na huu una faida zaidi, maana familia nzima wanakaa pahala maalum kama hivi, maana yake kama hiyo. Kwa hivyo na tabia zinakuwa zinabakia pia. Kwa hivyo kila mambo unaangalia kwa hali yake ilivyo. Kwa hivyo utalii, mambo ya biashara, kila kitu ambacho nakijua wewe hapa, basi tunakiangalia na tunakuwa tunatoa mtazamo, sio fatwa, lakini mtazamo wa Kiislamu katika au kama kuna mambo ya ugomvi katika misikiti pia tunaeleza, tunakwenda, unajua kila mmoja atakao imamu, twende tukasaidie pia mambo kama hayo tunafanya.
Naam. Na ukiacha kitabu hiki cha Sheikh Hassan bin Amer, kuna ziada nyingine?
Viko vingi. Kuna chengine kimoja cha kufundisha lugha ya Kiarabu kwa wasiokuwa Waarabu.
Naam. Naam.
Nadhani kipo ndicho hapo ambacho kipo juu hapo. Kinaitwaje? Kinaitwa lugha ya Kiarabu ZANZIBAR.
Lugha ya Kiarabu.
Kwa hivyo ndani yake tumeweka pia njia za kufundisha. Sasa hicho kitabu kimekuja kwa sababu hatuwezi kusahau lugha ya Kiarabu ZANZIBAR, kwa sababu ni lugha ambayo ni ya kwetu, tumeirithi.
Naam.
Kiswahili mwanzo ilikuwa kwa herufi za Kiarabu kabisa, yani wazee.
Naam.
Mwingereza alipokuja akatoa agizo, akatoa toleo kwamba sasa hivi lugha ya taifa la ZANZIBAR kipindi hicho ni Kiswahili cha kwa herufi za Kilatini. Wale ambao walikuwa wanajua kuandika leo kwa herufi za Kiarabu akawa umiini, hawajui kusoma manake,
Naam.
wakakosa kazi. Kwa hivyo ikabidi watu lazima wapitie katika. Kwa hivyo Kiarabu lazima tukijue kimeanzia wapi, kimetokezea wapi, kwa sababu ndio ambacho tumeanza na kusoma katika vyuo vya Qur'ani, ndio unaanza alif b t, herufi ndio hizo hizo. Lakini pia maarifa mengi ya mashekhe yetu yametoka kwenye lugha ya Kiarabu, na ili ufahamu dini pia lazima usome lugha ya Kiarabu, uifahamu ndio utafahamu dini vizuri.
Naam.
Kwa hivyo tukatoka kuwasaidia wanafunzi mbalimbali hasa pale chuo cha Kiislamu ambao walikuwa wanasomea ualimu wale wa Kiarabu. Lakini kabla hicho tumetoka chengine kilicho kabla cha hicho kipo chengine hapo, kitabu cha kusomesha dini ya Kiislamu kipo chini hapo.
Naam.
Nadhani ni hicho muhtasari wa misingi ya ualimu na dini ya Kiislamu. Kwa hivyo walimu pia wenzetu wale wana vitabu vyao vingi ambavyo wanatumia.
Mashallah.
Sasa na sisi kumbe tuna manhaji yetu, tuna curriculum yetu, tuna mtu akikipata kitumia pia kinakuwa kinasaidia sana. Kwa hivyo kila kimoja mtu akisoma hicho anapata fikra mpya. Chengine mara moja walikuja Waomani hapa.
Naam.
Waomani walipokuja niko Suza tayari,
Naam.
wakawa na lengo la kufanya wale makumbusho ya Omani, wakawa na lengo la kufanya mkutano mkubwa sana Nungwi. Sasa ikabidi kuwe na kamati ambayo itashughulikia ile mkutano ule.
Naam.
Wizara ya Elimu ikawa ndo inasimamia. Sasa wakasema basi aje mtu kutoka ambaye anafahamu haya mambo pia, mimi nikaambiwa ni katika kamati pia. Sasa nikawaambia baada ya kuelewa kujua vyema, nikawaambia bwana, mimi bwana Omani sijafika, na katika historia nikisoma nakuta Omani kuna historia kubwa sana baina ya ZANZIBAR na kule, na kuna udugu hasa baina ya ZANZIBAR na kule.
ZANZIBAR. Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa kweli natamani kwenda mimi kule. Akaniambia una chochote? Nikamwambia ninacho kitu nimeandaa kidogo. Ni mahusiano ya Omani na ZANZIBAR ilikuwaje manake.
ZANZIBAR.
Maana mimi napenda pia historia vile vile, hasa hii ya inayotuhusu moja kwa moja.
Naam.
Nikampa msaada wangu ule, akasema inafaa sana.
Mm.
Kwa hivyo nikakaa kitako kuanza kuandika na kupekua archive pale, nyaraka pale. Na kipindi hicho pia nilikuwa ni katika mjumbe wa bodi pale, kwa sababu unakuwa unajua sheria zake katika vitabu vipi, unajua. Kwa hivyo unakuwa unapata baadhi ya mambo mengi ambayo nyaraka ambazo ziko pale nyingi, na kwa sababu nyingi ni za Kiarabu cha Kiswahili pengine au Kiarabu chenyewe, basi unakuwa unafahamu kwa haraka zaidi kuliko ambaye.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ikawa tunaelewa. Halafu kuna kitabu chingine hicho ndio kitabu cha ambacho hicho cha Kiswahili cha hiyo tumekitaje?
Mm. Naam.
Tumekiita hapo juu pana sema kidogo samahani. Cha Kiingereza kinaitwa Omani Role in the Development of Agriculture in Zanzibar. Nikazungumzia habari ya nafasi ya Waomani katika kukuza kilimo Zanzibar, na athari zake katika siasa, uchumi na culture ni utamaduni. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana manake walivyokuja Said Said alifika hapa, yani mambo mengi ambayo yote unayapata yameandikwa na yapo na watu walikuwa wanaandika.
Mm.
Sasa hichi ni Kiarabu chake hichi.
Mm. Naam.
Ndio hicho kinaitwa Asru Nahdhatul Omania fi Zanzibar. Yani ni the Omani Renaissance in Zanzibar, yani zama za uvuvumko au maendeleo ya Oman Zanzibar.
Mm.
Kwa hivyo unakuta kwamba, lakini nimeandika haya si kwa maana kwamba tu walifanya, kwa sababu Waomani wao kwa kweli kuanzia 1890 walikuwa Zanzibar wapo tu.
Naam. Naam.
Wasemaji wa ndugu zetu kutoka shemegi zangu kutoka Pemba, Mboya tu walikuwa kwa kweli.
Mm.
Walikuwa hawana mamlaka. Kwa sababu mamlaka yote ilishachukuliwa na nani? Waingereza.
Naam.
1890. Ndio maana ikawa wanapangiwa mfalme awe huyu awe huyu, kwa sababu hawana mamlaka kama zamani. Na ndio maana pale alipokufa mfalme mmoja Hussein, mwanawe akaona kwamba kwa urithi ulivyo atakuwa yeye ndo nani? Ndo sultani.
Mm.
Akaamua kwenda kwenye kasri. Ndio vile vita vya muda mchache tu, vita ambavyo vimeingia katika kumbukumbu ya dunia kama ndio vita vifupi dunia nzima manake.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.